Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mpendwa, rafiki yangu msikilizaji wa Isaya Kapagi TV. Mungu akubariki, karibu sana. Leo tuko katika mazingira tofauti kwa ajili ya neno la Mungu. Somo letu la leo tunajifunza bustani ya Edeni ilikuwa katika nchi gani? Bustani ya Edeni ilikuwa katika nchi gani? Hili limekuwa ni swali gumu sana kwa watu wengi, tukijiuliza bustani ya Edeni ilikuwa katika taifa lipi? Ndugu yangu mpendwa, natamani kila mmoja ajue somo hili na somo hili lipate kufanyika kwa baraka kwa kila mtu ambaye anasikiliza. Mapema nataka kila mmoja afahamu kwamba mpango wa Mungu wa kumuumba Adam, Mungu alitaka atawale dunia hii milele. Mungu alitaka yeye aitawale dunia hii milele. Hata pale ambapo unakumbuka Waisraeli walipomtaka mfalme wao, Mungu akawaambia hakutaka yeye awe mbali na Wayahudi. Alitamani Mungu kuendelea kuwa mfalme wa Wayahudi. Lakini sasa tunaona hapa kwamba Adam na Eva walipofanya dhambi tu, Adam na Eva walipofanya dhambi, tunaona katika Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 22 na kuendelea mbele, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza mtu huyo, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto ukigeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Wote tunafahamu kwamba ule mti ndio kilikuwa chanzo cha mauti mpaka tulipo hivi leo. Tunayo mauti kutokana na Adam na Eva kula mti. Ulikuwa ni mti kabisa na ulikuwa umeoteshwa mahali na Mungu katika bustani ya Edeni. Eva alienda akachuma lile tunda kwa maongozi ya shetani. Alipofanya ile dhambi, mara moja dhambi iliingia ulimwenguni. Mara moja wanadamu wote tukahesabiwa kuwa tuna dhambi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yesu Kristo alikuja kutuletea sasa, alikuja kutupatanisha na Mungu, akatutoa katika ile mauti. Hebu tuangalie katika Warumi mlango ule wa 5 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 18. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu yoyote anayemfuata Bwana Yesu sasa, baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, kula tunda lililokuwa katika bustani ya Edeni, walipokula lile tunda wakatutenganisha na Mungu. Mauti iliingia ndani mwetu sisi wanadamu, laana ziliingia katika ardhi aliyokuwepo Adam. Pale pale baada ya mauti hiyo, sasa Yesu Kristo, jambo la ajabu sana, Yesu Kristo alikufa, alitundikwa juu ya mti. Alipotundikwa juu ya mti, Biblia inasema katika Wagalatia mlango ule wa 3, hebu tuangalie pale Galatia mlango wa 3 mstari ule wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ndugu zangu wapendwa, hii ndiyo habari njema. Kifo cha Yesu, ardhi ililaaniwa kwa sababu ya Adamu na Eva kula tunda la mti ambao Mungu alikataza. Yesu Kristo yeye ametukomboa, alisulubiwa kwenye msalaba, Kwenye mti ule ule ambao ulitufanya tulaaniwe wanadamu, mti huo huo Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa juu yake. Watu wengi wajafahamu, tunatafuta bustani ya Edeni iko wapi? Watu wengi hatujajua ya kwamba Yesu alisulubiwa Goligota. Goligota, neno Goligota, Goligotha maana yake, Goligotha maana yake Goliati wa Gathi, ndiyo maana yake. Yesu Kristo alisulubiwa Goligotha, maana yake ni mahali. Hii yote tunazungumzia ni Israeli. Hii yote tunazungumzia ni Israeli, katika eneo la Yerusalemu kule Israeli, katika eneo la mji la Yerusalemu kuna eneo sio mbali sana kutoka mjini kabisa pale Yerusalemu, pembeni kidogo ndipo unaikuta hiyo Goligotha. Kuna mlima, kuna mwinuko. Huo mwinuko bila kufahamu, dunia bila kujua, ndipo mahali ambapo kulikuwa na huo mti ambao Eva alitoka Yerusalemu akaenda kuuchuma, akapanda kimlima hapo Goligotha, akaenda kuuchuma ule mti. Alipouchuma ule mti ndipo akala. Ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni saa 9, mfano kama hivi tulivyo, ilikuwa ni saa 9. Eva akampa mumewe, wakawa lile tunda. Oh, walipokula lile tunda, mauti ikatuingilia wanadamu. Tangu pale ardhi ikalaaniwa, mauti ikatuingilia wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, sikiliza nikwambie, haiwezekani mtu akafanya kosa Dar es Salaam akahukumiwa Arusha, akahukumiwa Tabora. Jibu ni la. Mtu akifanya kosa Dar es Salaam, mahakama iko Dar es Salaam. Mtu akikosa Mbeya, mahakama iko Mbeya. Ndio maana kila mahali, kila mkoa, kila wilaya kuna mahakama, ili mkosaji akikutwa na kosa ahukumiwe katika eneo husika. Hiyo ndiyo sheria ya kimahakama. Vivyo hivyo Bwana wetu Yesu Kristo asingeweza kwenda nchi nyingine yoyote aenda kahukumiwe makosa, Mungu amtume katika taifa lingine aenda akahukumiwe makosa mahali ambapo hapakufanyikiwa makosa. Vivyo hivyo, maana yake hapa Goligota ambapo Yesu alisulubiwa, siku ile ya Pasaka tunasema Yesu alisulubiwa, alisulubiwa kwenye ule mlima wa Goligotha. Nimekwambia Goligotha maana yake ni Goliati wa Gathi, ni mahali ambapo Daudi alipomkata kichwa Goliati yule wa Gathi, wa Gaza. Alipokikata kile kichwa, Daudi alikichukua kile kichwa akaenda akakizika hapo kwenye ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kila mmoja apate kujua ya kwamba Bwana Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, mahala alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, ndipo ambapo Adamu alikuja ulimwenguni kwa mara ya kwanza. Alipotokelezea, alipoumbiwa, alipotokelezea ni Bethlehemu ya Uyahudi. Alipozaliwa Bwana Yesu, siku ile ile Bwana Yesu aliyozaliwa ndiyo siku ile ile ambayo, oh haleluya, Adamu naye alitokea katika dunia. Kwa nini tunatafuta mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu? Mungu asingeweza kupita njia nyingine. Ilimlazimu Mungu amtume mwanawe mpendwa ili aje aikomboe laana iliyotuangukia kutoka kwa Adamu. Ilimbidi Yesu naye, ilimbidi Mungu naye amtume Yesu aje mahali pale pale ambapo dhambi ilianzia. Kwa hiyo udongo wa Bethlehemu kule Yerusalemu, udongo wa Bethlehemu ndipo ambapo Adamu alipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 9, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti wa kutamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Unaona, mti wa uzima ulikuwa katikati ya bustani, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa pembeni kidogo. Tusidanganywe na watu kusema kwamba oh, huu mti sijui kitu gani, oh, ili tunda lilikuwa ni mti kabisa ambao ulikuwa katika huu mlima wa Goligotha. Ndipo ambapo mti huu ulipandwa hapo, na ndipo ambapo Adamu na Eva walikwenda kufanya dhambi, walikwenda kula mti. Wapi? Hapa pale Goligotha. Alizaliwa Yesu Bethlehemu ya Uyahudi, ndipo Adamu alipotokelezea, ndipo Adamu alipoumbiwa, Adamu wa kwanza ndipo alipotokea. Lakini Mti ulikuwa, ndugu zangu, Goligotha. Ndipo Eva alikwenda kuchuma lile tunda. Ndio maana Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kivipi? Kuna mauti mwanadamu imetupata. Kupitia hiyo mauti, Yesu Kristo siku ya tatu akashinda kifo na mauti. Wapi? Pale Goligotha. Wapi? Pale ambapo dhambi ilianzia, akashinda kifo na mauti. Yu hai hata milele na milele. Kila mtu anayemwamini leo, kila mtu anayemfuata leo, kila mtu anayemkubali leo, kila mtu ambaye anasema Yesu ni Bwana, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anakuja kupokea ule uzima Adamu na Eva walioupoteza, ile mauti iliyopatikana kwa dhambi ya Adamu na Eva. Tunapomwamini Yesu, tunapomkubali Yesu, ndugu zangu wapendwa, ile laana inaondoka, ile mauti inaondoka. Tukija kwa Yesu, tunakuja kwa Yesu, anatupa uzima, anatuondolea tena ile mauti, anatuondolea tena ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kukumbuka sana. Lazima tufahamu ya kwamba haiwezekani, nirudie tena, mtu akafanya kosa katika mkoa mwingine aje ahukumiwe katika mkoa mwingine, haiwezekani. Ndugu zangu wapendwa, Yerusalemu ndiko mahali haswa ambako haya mambo ya Adamu, hii bustani ya Edeni ilikuwa hapa, ilikuwa hapo. Na ndiyo sababu kama hujafahamu, ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo, kama utakumbuka vizuri, maombi yake mengi alikuwa anapanda mlimani, alikuwa anaomba polini, na watu wengi hawajafahamu. Ukimwona mtu anaenda kuomba sana polini, anapenda kuomba sana polini, ni kwa sababu kwenye bustani au polini, kwenye misitu ndiko hasa dhambi ilikoanzia, kwenye miti, kwenye bustani. Tunaposema bustani ni mchanganyiko wa wanyama na miti na vitu mbalimbali. Oh, ndiko Yesu alikuwa anakwenda kuomba huko, alikuwa anakwenda huko kusali mara kwa mara. Kwa nini? Alikuwa anaitubia dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kabisa ndipo uadui ulipotokea, uadui wa shetani na Adamu na Eva ulikuwa unatangazwa kwenye bustani ya Mungu. Anamwambia sasa, mwanamke, tangu sasa utazaa kwa uchungu. Anamwambia Mwanzo 3:15, anasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa chako wewe nyoka, na wewe nyoka utauponda kisigino. Haya maneno yote yalikuwa yanazungumzwa katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Na bwana, ndugu zangu wapendwa, ili kuonyesha kwamba kichwa cha shetani kilipondwa pale Golgotha. Sikiliza nikupe hadithi nzuri. Daudi alipokuwa anapigana vita wakati ule wa Sauli, Daudi alipokuwa anapigana vita wakati ule wa Sauli, wote tunakumbuka ya kwamba Daudi kwa ushindi mkubwa alimshinda Goliati. Alipomshinda Goliati, Goliati wa Gathi, Goligotha nimekufundisha. Alipomshinda Goliati wa Gathi, jitu refu pandikizi, manefili haya, majitu yaliyotuletea vizazi, kizazi kichafu, kizazi batili, kizazi kichafu cha usodoma na uchafu wa namna zozote. Huyu uzao wa manefili hawa, watu wasiotahiriwa hawa. Unakumbuka Daudi alipomkata kichwa Goliati, alikichukua kile kichwa, alipokichukua kile kichwa akakileta Yerusalemu, akakileta Yerusalemu. Alipokileta Yerusalemu akakizika. Hapa ndipo panapoitwa Goligotha. Ulikuwa ni unabii unatabiriwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba yuko mtu atakuja ambaye funguo za Daudi ziko begani mwake. Atakuja baadaye, atakuja miaka ijayo, mwana wa Daudi, Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Alipozaliwa kweli pale pale kwenye kichwa, kwenye fuvu la Goliati, wakamsulubisha pale pale, ya kwamba nimekuja kukivunja kichwa cha Goliati kilichofukiwa hapa, nimekuja kuvunja utawala wote wa shetani. Ni kweli Yesu alipokufa pale Golgotha aliharibu dhambi yote, aliharibu mauti yote ambayo shetani alituletea wanadamu, kwamba tusiingie patakatifu patakatifu. Yesu aliharibu ya dhambi yote pale Kalvari, ropo shaka sakato. Na siku ile ile pazia la hekalu lililokuwa linazuia patakatifu na patakatifu patakatifu. Oh, pazia lililokuwa linatuzuia wanadamu tushindwe kumuona Mungu.
Tushinde kuongea na Mungu, tushinde kuzijua siri za Mungu, tushinde kujua mafumbo ya Mungu, tushinde kuyajua maono ya kimungu yaliyofichika mbinguni. Lile pazia baada ya Yesu kufa, alipokuwa na kufa ile saa 9, ile saa ambayo Eva ndiyo na Adamu walifanya dhambi, ile saa 9 pazia la hekalu lilipasuka. Lilipopasuka pazia la hekalu, ndugu zangu, sisi nasi tunacho kibali cha kuingia mbinguni sasa. Ule mlango uliofungwa wa Adamu na Eva kufanya dhambi, alitufungia wanadamu wote tusiingie mbinguni, lakini Yesu alipokufa ile saa 9 akasema imekwisha. Oyoyoyoyo, Biblia inaniambia kwamba ile pazia la hekalu lilipasuka, na pazia la hekalu lililopasuka, Biblia inaniambia kwamba makaburi yakafumuka, maana kulishuka na tetemeko. Lile tetemeko yo lilimfanya shetani aachilie watu wote aliokuwa amewafungia kule chini, maana wakati ule watu walikuwa waendi mbinguni, hapana. Oh, lakini nataka nikwambie ya kwamba watu walikuwa wanakwenda huko chini, hata kama ni mtenda haki alikuwa anashushwa kuzimu chini hapa. Lakini Yesu alipomshinda shetani pale Kalvari, pale kwenye fuvu la kichwa, nataka nikwambie makaburi yalifumuka, yalipasuka, miamba ikapasuka, watu wakatoka, watu wataua, watu watakatifu waliokufa tangu zamani walitoka kutoka kwenye makaburi yao. Wapi? Yerusalemu, sio Maka, sio Uturuki, sio Iraki. Hawa watu waliinuka kutoka wapi? Yerusalemu. Wapi? Goligotha. Makaburi yakafumuka, watu wakainuka, kuonyesha kwamba Bwana Yesu amegonga kichwa cha shetani, amegonga utawala wa shetani, ameharibu dhambi, ile uadui uliokuwa unatutenganisha na Mungu kwa sababu ya dhambi ya Adamu na Eva. Mungu Yesu kwa kupigwa kwake, mwana kondoo wa Mungu, Yesa mwana kondoo wa Mungu alitupatanisha na Mungu. Mpaka sasa hivi hivi tulivyo, tunacho kibali ndugu zangu cha kuonana na Mungu, cha kuongea na Mungu, cha kusema na Mungu. Aturehemu, atutangulie, atubariki, atufanikishe, atuingize katika ufalme wake. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alitutenganisha na Mungu. Kwa kufa kwake Yesu tumesamehewa dhambi zetu, sasa tunaingia mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, ndiyo maana Pasaka, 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 Pasaka. Waisraeli mpaka leo wanachinja sadaka zao jioni, kwa sababu tunda lililiwa jioni saa 9. Ndiyo maana hata sasa tunatangaza ya kwamba tumeshinda pale tunapoikumbuka Pasaka. Unaposema Pasaka, tunakumbuka ushindi wa Bwana Yesu wa kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nina swali linanisumbua ndani ya moyo wangu. Kwa nini Daudi alimpiga Goliath wa Gaza? Ni kwa nini Goliath wa Gathi? Kwa nini alimpiga? Na hata sasa hivi najiuliza swali, kwa nini? Kwa nini Gaza leo? Kwa nini Gaza ilishambulia Israeli mwaka jana mwezi ule wa 10 tarehe 7 2023? Kwa nini? Kuna jambo limefichika hapa. Kwa nini kichwa cha Goliati kilitumika kubeba ufalme wote wa kishetani wa kuzimu, na Yesu akaja kukipiga kichwa cha Goliati? Kuna nini? Na kuna jambo linakuja ambalo hatujalifahamu, ndugu zangu wapendwa. Ile Gaza, naona kuna kitu kiko pale. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alipompiga Goliati akamleta Yerusalemu, kama tulivyojifunza, tumeona ya kwamba Yesu aliangamiza ule tawala. Na sasa hivi Gaza ilipovamia Israeli, tunaona ndugu zangu wapendwa, tangu mwezi ule wa 10 Israeli alivamia Gaza, mpaka leo Gaza imepigwa, mpaka leo Gaza imechakazwa, mpaka leo yamebaki maganjo tu, yamebaki magofu tu, hakuna mahali pa kukaa tena. Vita hivi vinaniogofya mimi. Kwa nini? Kwa sababu Goliati, kichwa cha Goliati kilipigwa na Bwana Yesu, na sasa hivi Waisraeli wanampiga tena Gaza, wanapigwa watu wa Gaza wamekufa wengi sana, zaidi ya 30,000 na kuzidi. Na Biblia inaniambia katika Amosi mlango wa kwanza mstari wa 6 na kuendelea mbele ya kwamba Mungu ataihukumu Gaza, ataihukumu Gaza, na ndio nabii unatokea sasa. Angalia, baada ya mauaji ya Israeli wanavyoipiga Gaza, hapo sasa tayari dunia imeinuka kwa kinyume na Israeli.
Kila taifa, hata mataifa ambayo yalikuwa rafiki wa Israeli wanamchukia Israeli. Nchi kama Germany, nchi kama Marekani na mataifa mengine wanamchukia sasa Israeli kwamba kwa nini unawapiga Waislamu? Nchi za Kiislamu zote duniani wanamchukia Israeli. Hawajafahamu mpango wa Mungu, hawajafahamu ya kwamba kumbe kichwa cha shetani kimesimama upande wa Gaza, kilisimamishwa upande wa Gaza. Ibilisi aliingilia upande wa Gaza, na sasa Mungu ameanza kupiga Gaza. Oh, hii ni chokochoko, ni hasira ya Mungu. Mungu anakwenda kupiga dunia, anakwenda kupiga kila mtu asiyemcha Mungu, asiyemwabudu Mungu. Yeyote anayemchukia Israeli leo, yeyote anayemwona Israeli si kitu, anatamani kumwangamiza. Nataka nikwambie, Mungu yuko upande wa taifa la Israeli, atapigana na wewe unayeshindana na taifa la Israeli. Kwa hiyo kwa herufi kubwa kabisa, kwa herufi kubwa kabisa nasema ya kwamba bustani ya Edeni bila shaka ilikuwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bustani ya Edeni ilikuwa Yerusalemu. Ni kwa nini nimesema ilikuwa Yerusalemu? Kwa sababu haisingewezekana Mungu akaleta wokovu, akaleta wokovu, akaleta wokovu, dhambi ilifanyika Iraki, aje afanyie wokovu Yerusalemu. Ni jambo ambalo halikubariki kama nilivyozungumza pale mwanzo. Sasa ndugu zangu, bustani ya Edeni ilikuwa Yerusalemu. Kwa nini? Biblia imetuambia pale mwanzo, katika Mwanzo mlango wa 3 ya kwamba Mungu aliweka malaika wailinde ile bustani, waulinde ule mti wa uzima wenye mapanga. Mungu alileta malaika akawaweka waulinde ule mti wa uzima ili Adam na Eva wasiweze tena kuchuma lile tunda la mti wa uzima. Nasema hivi, bustani ya Edeni ilikuwa Yerusalemu. Ndiyo maana Yesu alienda pale pale. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Nataka nikwambie, ile ndiyo bustani ya Edeni, ilikuwa mahali pale. Ndiyo maana Ibilisi anang'ang'ana mpaka leo, anang'ang'ana mpaka leo. Tangu alipomdanganya Eva, Adamu na Eva, anatamani aendelee kuidanganya dunia mpaka leo, ya kwamba angalia, mpaka sasa nimesimama Yerusalemu. Ndiyo maana Yerusalemu inang'ang'aniwa mpaka leo. Palipojengwa hekalu la Mfalme Sulemani, wamejenga misikiti miwili pale ili kuonyesha kwamba shetani, na mimi niko hapa. Bwana, nilimdanganya Eva alikubali, nilimdanganya Adamu alikubali. Anataka kuidanganya dunia yote kwamba yeye naye ni mtakatifu, yeye naye ni Mungu, yuko pale. Sio kweli. Hili ni chukizo la uharibifu. Pale ndiyo bustani ya Edeni ilipokuwa, na ndiyo maana chanzo cha chokochoko zote hizi za vita ambavyo Israeli inapigana na Gaza ni mahali hapa palipokuwa na hekalu la Mfalme Sulemani. Kwa nini panapiganiwa sana mahali hapa? Panapiganiwa kwa sababu hasa ndipo kulikuwa na bustani ya Mungu, ndipo malaika wa Mungu waliwekwa kuilinda bustani. Haleluya! Ndiyo maana Yesu alipokufa, alipofufuka siku ile ya kwanza ya juma, yani Jumapili asubuhi, Biblia inasema katika Luka 24 mstari wa 2 mpaka 23, Biblia inasema kwamba Mariamu wa Magdalena alipokwenda kulitazama lile kaburi akakuta yule mtu hayupo, Yesu hayuko ndani ya lile kaburi. Biblia inasema ya kwamba Mariamu akiwa na shangaa shangaa, akiangalia huku na kule, akawaona malaika wawili, akawaona malaika wawili, wakamwambia, mama, unamtafuta nani? Hayuko hapa, tazama yu hai. Haleluya, tazama yu hai. Manake Kiswahili kizuri, wale malaika ndio walioachiwa ile bustani wailinde, ambao waliweka kuilinda bustani, mwanadamu na Adamu wasije wakaenda kuchuma lile tunda la mti wa uzima wakaenda mbinguni. Tunda ni Yesu Kristo. Watu hawajafahamu tu Yesu ndiye ule mti, mti wa uzima, mti wa uzima. Yesu ndiye mti wa uzima, alikuwa analindwa asiwepo mtu wa kuweza kuingia tena katika ufalme wa mbinguni. Alipokuja akatumwagia damu yake msalabani, alipokufa Yesu, uhai wake uliondoa laana ya Adamu, uliondoa laana ya Eva, uliondoa laana ya ardhi. Mtu unapookoka, unapokuja kwa Yesu, uko huru mbali na laana ya Adamu na Eva, uko huru mbali na laana ya Adamu na Eva. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekwa huru kwa damu ya Yesu, tumewekwa huru kwa kupigwa kwa Yesu, maana dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja, Adamu, na kwa mtu wa pili, Adamu wa pili, dhambi iliondolewa ulimwenguni.
Yuko huru sasa. Malaika walitokea wakamwambia yu hai, na wewe uko hai mpendwa msikilizaji, ikiwa utamwamini Yesu, ikiwa utamkubali Yesu, ikiwa utamfuata Yesu, ikiwa utakubali kuokoka na kutubu na kuziacha dhambi zako zote, nataka nikwambie inakuja bustani ya Mungu. Sio muda mrefu, sio muda mrefu, sio miaka mingi, ufalme wako uje. Wanafunzi walimuuliza Yesu, tufundishe tuombeje? Akawaambia, salini hivi: ufalme wako uje. Ndugu zangu, Yesu anakuja kutawala miaka 1000 hapa duniani, sio muda mrefu anakuja kutawala. Hizi chokochoko unazozisikia za vita vya Gaza itasambaa, itaenda duniani kote, itaenda duniani kote. Ukisoma Zekaria mlango wa 14 mstari wa kwanza na kuendelea mbele, Biblia inasema mataifa yote atakuchukia, utakuwa ni adui wa mataifa yote, lakini Mungu atakuja kupigana mwenyewe na hao mataifa na kuwatupilia mbali, na ndipo Yesu atakuja atawale miaka 1000 duniani. Tunaingojea hiyo utawala wa miaka 1000 duniani. Kabla ya kufika utawala wa miaka 1000 duniani, kutakuwa na dhiki hapa katikati. Kabla ya dhiki hiyo kuna unyakuo wa kanisa. Hii ndiyo pointi yangu ya mwisho. Mambo yanayotendeka Yerusalemu ni mambo ambayo Mungu aliyakusudia, yalipangwa, halijapotea hata moja. Nina shauku, natamani kumwona kila mtu tunaingia katika ufalme wa Mungu, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, ambapo Mungu mwenyewe anakuja kuitawala dunia na watu wote. Hatakuwepo rais wa kutawala tena, atakuwa ni Yesu peke yake. Na kushauri ndugu yangu, ili tuingie mahali pale, ili tuingie kwenye utawala ule wa miaka 1000 ya Yesu Kristo akitawala dunia, ni kuokoka. Tutubu dhambi zetu leo, na ukinyakuliwa leo saa hii, utakaponyakuliwa sasa wakati wa parapanda ya mwisho, ndipo tutakuwa na nafasi ya kuingia katika utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 duniani. Nani anataka kutubu dhambi leo? Ndiyo maana nimekwambia bustani ya Edeni ilikuwa ni Yerusalemu. Hapo ndipo ambapo unaona vita vyote vinapigana, ugomvi wote, watu wote wanaichukia Yerusalemu, palipojengwa hekalu la Mfalme Sulemani. Kabla ya hekalu lile kabla ya misikiti ile miwili haijavunjwa, pakajengwa hekalu la Mungu ambalo linatakiwa liwe tayari mwaka 2024 huu mwezi wa 11. Ndugu yangu, kabla kanisa linatakiwa kunyakuliwa, na kushauri ingia, tubu dhambi zako, okoka ili tuweze kunyakuliwa pamoja. Sauti ya mtu aliyaye nyikani, tengeneza njia ya Bwana, tengeneza mambo yako, rekebisha tabia zako, rekebisha mambo yaliyosalia, rekebisha mambo yaliyosalia kwako wewe na mke wako na watoto wako na nyumba yako, rekebisha mambo yaliyosalia. Huu sio wakati wa kuendelea kufanya dhambi. Kama unafanya dhambi kwa makusudi, tubu dhambi sasa, ili tunyakuliwe, ili tuwe na nafasi katika ule mji, katika ule utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kwa kumesikiliza na umenielewa. Bustani ya Edeni ilikuwa Yerusalemu. Mungu akubariki sana. Nafurahia kuwepo katika mazingira haya, nafurahia kuhubiri maeneo kama haya, maana Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Naamini hapa kuna viumbe vimenisikia, kuna watu wamenisikia. Mungu akubariki sana.